Wanataka waharibu taswira kwa sababu Yanga si mwenyeji. Yaani kinacho shida watu wanataka watu wasiende uwanjani, dabi ikose mvuto kwa sababu Yanga ni mwenyeji. Na kibaya zaidi kuna baadhi hadi ya waandishi wanatumika wanashindwa kujali status zao, profile zao, kazi yao, heshima yao kwenye jamii, wanatumika tu kuchafua dabi kwa sababu Yanga ni nini? Ni mwenyeji. Lakini ukiangalia sababu wanazotoa hazina mashiko. Yaani haya kwa sababu Ally Kamwe katoa taarifa, hatuchezi. Tunaenda kulalamika kwa nini Ally Kamwe katoa taarifa? How? Yes, mwenyeji wa mchezo. Yanga wakiamua hii dabi waitoe leo hii, leo wasema hatutaki kucheza Zanzibar. Tunataka hii dabi iende CCM Kirumba, inaenda kwa sababu kanuni inawaruhusu. I think ni siku 7 before mchezo. Wanaruhusiwa kuhamisha mchezo. Wana uwezo ili mradi tu ule uwanja huo una uwezo ku afford hiyo mechi. Yanga wakiamua bana hii dabi tuipeleke Rwanda, wanapeleka.
Tu nyumbani hapo mmekataa.
Nakwambia wanaenda, si wenyeji. Yaani tuheshimu wale ni wenyeji wa mchezo, na wanapokuwa ni wenyeji wa mchezo, wenyewe ndio wana mamlaka kupeleka mchezo wapi. Bahati nzuri hawajaupeleka mchezo nje ya Tanzania. Wamepeleka visiwani vya marashi, visiwa vya raha. Ukienda kule una hela yako una enjoy. Kule Zanzibar kuna msosi hadi wa 150,000. Unakwama wapi kiongozi?
Kwa itakuwa shida hapo.
Kwa kama tuna hela twendeni jamaa tukaenjoy. Mimi Zanzibar mimi nakupenda sana, kuna watu wakarimu. Kuna maisha fulani ya luxury. Yaani Zanzibar kutoka hapa na pale ukalipa nauli 7,000 kawaida. Wala watu hawaringi. Wanaweza kumuuliza bana kutoka hapa hadi pale Mwembeni shilingi ngapi, akwambia 7,000. Fresh.
Unaenda.
Kwa twendeni tu tukaenjoy, kama hamna hela mnicheki mimi niwasaidie.
Unaweza kuwapa mashabiki wote wale.
Mashabiki wa Simba najua hali ni mbaya, lakini mnicheki ni boxi niwasaidie nauli za Zanzibar.
Wengine wanasema kwamba Yanga imekuwa juu ya sheria, wanajiamulia wanakotaka wao kama ilivyokuwa Machinani, na sasa hivi wamerudia kile kile.
Yanga ule uwanja jamani, inabidi tuamini una shughuli machi moja. Yanga katufunga dabi 6 kwa Mkapa. Zile dabi 6 tulifungwa uwanja gani?
Kwa Mkapa.
Si kwa Mkapa. Huo tunaolilia huo. Tushapigwa mara 6 mfululizo. Yaani katupiga huku, katugeuza, katupiga huku, katufuata mkiani, katubonda kichwani, yani katubonda kila mara. Mara 6 kwa Mkapa. Baya tushukuru Mungu tumepelekwa kwenye kiwanja ambacho alhamdulillah tukafanya chochote kitu, tunaanza kulalamika tena. Hatuna shukurani. Tushapigiwa ile geto mara 6. Yanga kaona bana hii geto sasa hivi halina AC. Mbona peke geto ambalo lenye ceiling board kidogo na AC kwa mbali nikawapigie kule. Hatupendi hizo raha. Yaani unapigwa afu unapata utalii wa baharini, unapata utalii wa Zanzibar, unaumia nini? Twendeni kule tukabembelezwe. Wazanzibari ni watu wakarimu, unapigwa unabembelezwa. Unalalamika nini? Kwa Mkapa tumefungwa mara 6 mfululizo.
Au kwa scenario hii ambayo inaendelea pengine ni kuvitenga hivi vilabu na mashabiki wa Zanzibar kwa hii scenario ambayo inaendelea kwa baadhi ya watu kupinga mechi ile kwenda kucheza.
Yeah, of course hawatendei haki kwa sababu hivi vilabu, kwa mfano Yanga ana wanachama Zanzibar, ana wanachama Tanzania bara. Nadhani wote wana haki ya kupata sawa, kwa sababu dabi ikichezwa hapa, wallahi mimi nakwambia Yanga kuna mashabiki wengi wa Zanzibar, mimi nakutanaga nao hapo kwa Mkapa. Zaidi ya mashabiki 1000 hadi 3000 wanakuja kwenye dabi kuangalia.
Wanakuja kwenye dabi.
Leo hii dabi iko Zanzibar, wa Tanzania bara twendeni, ni nyumbani kule. Kama hamna hela, narudia tena, ni chekini mimi au mchekini Mwalimu Yanga, tuna wadau wanaweza kusimamia hili swala likaenda sawa. Hata mashabiki wa Simba pia semeni, tumuombe hata engineer bana, sisi hatuna uwezo wa kufika Zanzibar, tusaidie nauli. Engineer Hersi ana baya, yule mzee ana moyo wa huruma, tumuombe Engineer Hersi tukodie boti labda Azam 9 au Zanzibar Fari, Fast Fari zile Zanzibar 1 ile, atukodie boti tuingie hata watu 5,000 6,000, twendeni kule. Ana uwezo wa kulipia zile safari, engineer akiamua za zile boti, ana uwezo wa kulipia akakodi zile boti siku 2.
Nikaenda kutazama.
Gonde litano, yani siku hizo zikafanya kazi tu ya kubeba mashabiki. Ana hela hiyo engineer na ana moyo huo wa kutoa. Kama mashabiki wa Simba hamna hela, tuombe, tusiete visingizio.
Unaiona dabi ikichezwa kwa hali hii?
Dabi ipo. Mimi dabi haiwezi kuepukika kaka, dabi haiwezi kuikimbia. Unakimbia kwa kigezo gani?
Uwanja.
Uwanja nini? Twendeni huko tukapigwe. Yaani iko hivi, kama kweli Simba watasusa, mimi msimamo wangu ni ule, naama timu.
Kwamba
Simba akisusia dabi mimi naama. Sasa timu gani itakuwa na viongozi wa aina gani? Yaani wewe kila kipangwa dabi wewe visingizio, mara tumezoea kufanya mazoezi, mara sio yeye uwanja umehamishwa, mara sio kanuni ya 7 inasemaje, mara sio kanuni ya 9. Huo ni uoga, tuache uoga, twendeni tukaonyeshwe viongozi wetu wanakwama wapi. Umeelewa? Wachezaji wetu ni wa class gani?
Kocha tulionaye ana uwezo gani? Umeelewa? Na Simba inacheza formula gani? Twendeni kwenye dabi tukaone.
Bado huko kwingine hamjaona bado.
Bado kundi letu lilikuwa kundi la mchekea. Hawa wanaume wakatuonyeshe Yanga wapi panapovuja, dirisha kubwa tuboreshe, tupate timu bora yenye ushindani siku moja.
Unaamini kupitia Yanga mnaweza mkapata timu bora?
Yaani tulikuwa tunakubali kucheza cheza na Yanga fresh, tunapata timu bora kabisa. Mara nyingi mimi narudi kwenye zile kauli ya baadhi ya mashabiki na mwenyekiti ashawahi kusemaga Simba ikifungwa kuna baadhi ya watu wanaenjoy. Hizi mbinu zinazotengenezwa ni kama za kujitoa sisi wenyewe mchezoni, unajua, automatic. Kwa sababu nakumbuka enzi ambazo yuko Al Bugatti, Haji Sunday Manara yuko Simba, ilikuwa ikitokea dabi saizi Simba ni shamla shamla. Lakini kwanzia ameondoka Manara Simba, sasa hivi ikitokea dabi watu wanafyata mkia. Yaani ile Simba ishakuwa paka, I don't know, Simba imekuwa mbuzi. Yaani sielewi kwa sababu gani ikitokea dabi watu wanakuwa waoga.
Lakini wenyewe wanasema kwa nini Ali Kamwe atangaze mechi ni Zanzibar? Kwani yeye ndo afisa wa bodi ya ligi?
Nisikilize, unajua hivyo ni visingizio tu. Yaani sawa sawa na mwanamke ambaye umemtongoza hakutaki, anakutafutia visingizio, mara atakwambia wewe bana, umeshangaa amelala ameamka na kuomba milioni, wakati anajua kabisa uwezo wako wewe sio milioni. Kwa unagundua kabisa huyu ananitafutia engo ya kunikataa. Yaani ukiangalia hizi sababu wanazozileta this time Simba ni sababu ambazo hazina mashiko kwangu mimi. Yaani wanaidhalilisha kwanza klabu. Yaani kwa mtu mkubwa ambao unaisemea klabu kubwa kama Simba kuonekana eti tarehe mtu kutangaza ndo sababu, kwa sisi watu wazima ambao tunaelewa tunakuona hapa vipi tena msemaji, umefikaje kuwa msemaji?
Wewe unaamini kwamba Yanga walikosea kufanya hivyo?
Hapana, Yanga sio wamehabarisha mashabiki wao. Sasa kwani Yanga ametoa taarifa kwa umma labda kaposti au nini? Ni official ile. Ni official statement ya club. Haya, unaenda kushtaki ni official statement ya club. Au labda ile posti kusema kwamba ni taarifa kwa umma imetoka kwenye club. Si msemaji ndio kasema jamani dabi hivyo Zanzibar.
Lakini watu wana mashaka, wanauliza kwamba kwa nini mlalamike kwenda Zanzibar kwa sababu mechi ya Azam msimu uliokwisha mbona mlichezea pale na mkulalamika?
Yeah, of course ni malalamiko ambayo ya kutafuta visingizio. Unajua brother, hii kitu waga inachanganya sana. Yanga ikikaribia dabi wanakuwa wako strong sana. Kipindi Yanga wanakuwa strong, si tunakuwa weak. Umeelewa? Yale maeneo ambayo Yanga anakuwa strong ndio maeneo yanaonekana Simba ana udhaifu, ndio tatizo linapoanzia hapo. Umeelewa? Sasa kama hivi unaona kabisa Wilson Nangu mgonjwa. Umeelewa? Haya, unasema labda huyu Kasali bado mziki wa Yanga haujui na hauwezi. Tulikuwa tunamtegemea huyu Yakubu Suleimani, lakini bado Yakubu Suleimani ametoka kwenye majeraha, huwezi kwenda kumdakisha mechi kubwa kama hiyo.
Suleiman.
Hiyo moja. Mbili, ukimwangalia Yanga ni wa moto vibaya mno. Kwa hiyo kinakuja kutokea nini? Tunaanza kuhenya kaka. Tunaanza kuhenya na za astaghfirullah.
Mnaogopa wakati mna Jonathan Sowah, mna Deshan Derock, mna Ture.
So ndo nani? Ndo nani? Hao sasa hao viongozi wakiangalia ule mziki wa Yanga. Unajua pale unamwangalia mpinzani afu unajiangalia na wewe. Unasema hapa bora nikimbie. Kwa hiyo hapo inatafuta sababu ya kukacha. Wallahi haki ya Mungu. Hizo ni sababu za kukimbia na utaniambia.
Hata machi moja, machi 8 mwaka jana mlianza hivi hivi.
Yaani inapokuja mechi ya Machi kwetu inakuwaga ngumu sana. Mwezi wa tatu kwetu da, so mwezi wa baraka. Afu haitoshi. Yanga wametuhamisha kwenye uwanja ambao hata jini ukilituma linaishia njiani. Halivuki bahari. Ukienda na uchawi pale watu wanaswali kabla ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo uchawi haufanyi kazi. Ina maana Zanzibar inaamua quality. Inapokuja swala la quality Yanga hatuwawezi. Kwa nini tusitaangalie kanuni zinasemaje? Unajua mwaka jana machi ngapi? Ilikuwa 8. Ilikuwa ni kanuni ya 7. Machi moja imekuja kanuni ya 9.
Kwa mnasogeza.
Kanuni zinapanda, zinapandana. Itakuja tena mwezi mwingine, itakuja kanuni ya 10. Zipo kanuni pale kwa niaba.
Au mna allergy na machi.
Yani sio allergy team mwanangu, aina ya uwekezaji tunaofanya sio wa kushindana na Yanga. Aina ya uwekezaji unaofanyika na kushindana na hizi timu ndogo ndogo. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba ni lazima tukutane na Yanga. Na Yanga ukikutana naye tu hapo Mangungu hafai. Usajili wa hovyo. Kocha hafai. Benchi la ufundi liondoke. Au hivyo vitu vinne vinatukuta. Kitaongezeka cha 5 cha transformation.
Karibia kukamilika.
Ndio nakwambia transformation itasimama tena. Kwa hiyo watu wanapotafuta hizi kanuni wana protect haya mambo, lakini sasa haiwezekani. Yaani huwezi kuikimbia, huwezi kumkimbia Yanga kabisa. Yanga ni kivuli.
Lakini watu wanasema Simba hii imeimarika zaidi na kina Loemba, unaona kina Geye.
Yaani mimi kitu ninachokuhakikishia Simba ya kina Jean Charles Ahoua, akina Joshua Budo Mutale, ile ilikuwa bora kwa sababu ile ilikuwa ina combination.
Yaani unamwona kabisa Jean Charles Ahoua anaweza akachukua mali akampa Kibu, Kibu akapeana 1-2 na Joshua Mutale, goli likapatikana. Lakini ukiangalia hii Simba hii hamna goli la pate nyata moja. Ni drop ball au labda mtu amepiga mpira, kipa amecheza, umemfikia mchezaji ndo kafunga. Ina maana ni Simba ambayo inategemea mabeki wafanye makosa. Sasa unapokutana na mabeki ambao wenye akili zilizotimia kama mabeki wa Yanga, hayo makosa hayapo. Ndio watu wanarudi kwenye kanuni, wanazifukua kanuni za kubadilisha uwanja. Sawa, kwa nini taarifa atoe msemaji na sio TFF na bodi ya ligi? Kanuni inasemaje? Kanuni ya kutoa taarifa msemaji, mimi sijaiona pale kwenye kanuni za mabadiliko ya uwanja.
Lakini wengine wanasema kwamba ni eti kuwapeleka mechi Zanzibar ni kuwakosea mashabiki. Sasa swali nauliza, mbona nyinyi watu wa Zanzibar ndio hawakuja kutazama mechi hapa Dar es Salaam? Vipi hamwakosei?
Yaani mimi nachokiona, mimi simuoni shabiki wa Yanga anayelalamika.
Hawapo.
Mna anayelalamika kwenda Zanzibar. Kama mtu ambaye analalamika kwenda Zanzibar, basi hata kwa Mkapa hawezi kwenda. Ukiona mtu analalamika kwenda Zanzibar, basi hata mechi kwa Mkapa hawezi kwenda.
Na mechi za kafa amecheza kule.
Hey, mbona watu wako wanaenda? Mimi mwenyewe ni miongoni mwa shabiki wa Simba, nilikuwa naenda tena na kadi kwenye apartment. Sasa hiyo siku moja itanishinda? Haiwezi kunishinda. Na mashabiki wa Yanga mimi naamini ni matajiri wengi. Mimi na watu wengi wa Marekani. Kama kuna shabiki atahitaji kwenda Zanzibar, atakuwa hana hela. Amcheki Mwalimu Yanga au anicheki mimi, tuongee na wadau, wadhamini pambano, watu waende wakaenjoy.
Katazame mechi.
Mechi lazima ipigwe Zanzibar, no way out.
Lakini hoja nyingine ambayo imeamka siku ya leo ni kuhusiana na uraia wa Damaro Camara. Watu wanasema ni Msukuma wa wapi yule, waonyeshe pasipoti yake.
Mwanangu, mimi katika kumbukumbu zangu sidhani kama zimekaa sawa, umeelewa? Kama nitakosea watu warekebishe. Ilikuwa ni Januari 25. Hizi mamlaka zilitoa barua kwamba kunako uraia wa wale watu ambaye alikuwa ni Athabada, Damaro Camara na Emmanuel Keyekeh.
Damaro Camara
Ilikuwa ni Januari kama 25 hivi. Mwezi wa 5 tarehe kama tarehe ngapi tarehe 30 mwezi wa 5 tulicheza nusu fainali ya CRDB baina ya Simba na Singida Black Stars, na magoli mawili yalifungwa na Mtanzania Emmanuel Keyekeh.
na
Umeelewa vizuri? Na katika ile mechi Damaro Camara alicheza kama Mtanzania. Mbona sikuona malalamiko? Na tulitolewa. Au ndo yale tukifungwa watu wanafurahi. Tulitolewa kwa ile mechi na kwa goli 3. Katika hizo goli 3 mbili alifunga Mtanzania Emmanuel Keyekeh. Mbona sijaona milio? Sijaona watu kusema jamani TFF hawa Tanzania wa wapi wametufunga, irudie review. Damaro Camara wakitaka niwapeleke kwao Mwanza, wanifate mimi niwapeleke.
MCHOME.
Babu yake yuko Shinyanga, wanilipie nauli. Au kama wana hela niwalipie nauli niwapeleke kwao.
Ukawaonyeshe kwao Mwanza.
Nikawaonyeshe bana babu yake na Damaro Camara, huyu hapa ni Msukuma, baba yake yuko Mwanza, twendeni nikawaonyeshe.
Mwanza sehemu gani, Nyakato au sehemu Kirumba?
Haya, yule wa visiwani yule. Yule Msukuma original, Sengerema Msukuma original.
Sengerema kule.
Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja. Tuna Kante. Tuna Kagoma mkata umeme. Shida inakuja. Wakimwangalia Duke Ogabuya, wakimwangalia Damaro Camara, wakija Maxi Mpia Nzengeli, hii pattern nani ya kuitoa hii password? Kwa wanatamani walegeze nati hapa, lakini sasa inashindikana kwa sababu yule Kamara Damaro ni Msukuma.
Na alisema Kisukuma
Na anajua vizuri tu Mwangaluka, Mwampora Mayo, wamfuata wakaongea naye Kisukuma kama waambii. Hakuna njia yoyote ya kumkwepa Yanga. Alafu hii kitu ndio mimi inanichoshaga kunako Simba. Yaani Simba sasa hivi imekuwa ya propaganda nyingi. Kwa nini tusistiki kwenye asili yetu? Kwa nini ujue unaanza kuwatisha wachezaji kuna Damaro Camara wanaingia pale uwanjani wanamuogopa. Haki ya Mungu, huku ni kumuogopa mchezaji. Kama vipi sasa alikuwa Singida, tumeenda kumchukua Soa. Damaro alikuwepo. Kwa nini mheshimiwa waziri tusimuombe? Mheshimiwa tunamuomba Soa na Damaro, wallahi Mwigulu angetupa.
Lakini nyie mkaomba.
Tukamuomba Soa. Tumemuomba Soa sikatupa. Kibabage sikatupa. Kwa nini tusimuombe Trabi? Trabita. Si yuko pale? Tungemuomba hata Trabi, lakini kipitu wachukua wale Damaro alikuwepo. Kwa nini tusimuombe na yeye? Leo hii Yanga wamejichukulia kiungo wao mzuri, tunaanza visingizio, tunaanza kutoa milio.
Unaamini kwamba kwenye hili kuna watu wanatumika kwa ajili ya kuharibu taswira ya dabi pengine kwa